Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni mpya na ni exclusive sana na imeshtua watu wengi. Nikisema hivyo namaanisha kwamba hii bwana inahusiana na Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzie. Naweza kusema kwamba mwanamke pekee ambaye amefanikisha swala zima la kuhakikisha kwamba Diamond naye pia ana binti. Namzungumzia Mama T, Zari the Boss Lady. Ni kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katika mahusiano ya Diamond na Zari the Boss Lady, na kama unavyofahamu ni kwamba kwa muda mrefu sana kulikuwa hakuna mahusiano mazuri na Diamond alikuwa anapata nafasi ya kuongea na wanaye, au alikuwa tu mwanzoni kabisa alikuwa anawaona tu wanaye katika Instagram tu, na alishawahi mpaka kuimba kwamba sasa hivi wanaye hawaoni, anaishia kuwa like tu kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo. So hiyo issue ilikuja ikafika kipindi mambo yakawa kidogo safi, akawa mpaka anawasiliana nao kwa video call na vitu vingine kama hivyo. Tukaona akawa anaposti sana katika ukurasa wake wa Instagram jinsi ambavyo anazungumza na wanaye. Lakini pia vile vile baada ya hiyo situation pia ni kwamba mambo yakawa mazuri zaidi. Ikafikia kipindi sasa mpaka Mama T akaamua alete watoto wa Diamond Platnumz aweze kuonana nao, yani face to face. Watoto walikuja Bongo Dar es Salaam, na walivyotimba bwana ni kwamba walipata nafasi ya kuspend time na baba yao, na Diamond kiukweli alienjoy sana. Ni kwamba aliwapeleka sehemu tofauti tofauti, sehemu ambazo amewekeza na sehemu ambazo anafanya nao, na baadhi ya maeneo ambayo ni kampuni ambazo anafanya nazo kazi kama vile Pepsi, bila kusahau kampuni ambayo yeye mwenyewe anaimiliki Wasafi. Ni kwamba alitimba mpaka pale Wasafi, na pia vile vile ni mpaka ikafikia kipindi tukamwona T mwenyewe Latifa akiwa ana rekodi na baba yake. Yani Latifa naye alipata nafasi ya kufanya ngoma na baba yake, na ngoma inafahamika kwa jina la Staki, ambapo ngoma hiyo inasemekana kwamba haijatoka mpaka sasa hivi. Sababu ni kwamba ni ngoma ambayo itakuwepo katika album ya Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana alitangaza kwamba anakuja na album, na baadhi ya ngoma kibao ambazo amesha rekodi inasemekana kwamba zitakuwepo katika album hiyo. Ni kwamba kama vile kuna ngoma hiyo ya Staki, pia vile vile ambayo ni ya Latifa Dangote pamoja na Diamond Platnumz, alafu kuna ngoma nyingine ambayo amefanya na huyu jamaa kutokea South Africa anaitwa Cassper Nyovest, na pia vile vile kuna ngoma nyingine ambayo amefanya Diamond Platnumz pamoja na msanii kutokea pande za Nigeria anafahamika kwa jina la Rema. Lakini pia vile vile ukiachana ngoma hizo kutakuwa na ngoma nyingine kibao. Lakini tukiachana hizo story ni kwamba turudi katika pointi ambayo tunataka tuzungumzie issue nzima ya Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bwana, kama nilivyokuambia ni kwamba baada ya hayo yote mpaka sasa hivi ukaribu ukaongezeka mpaka wakawa Zari alitua hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwaleta watoto na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa ni kwamba kuna comment ambayo imeonekana, kuna comment imesambaa sana katika mitandao ya kijamii, ambayo comment hii bwana ni ya Diamond Platnumz. Amecomment katika moja kati ya posti za Zari the Boss Lady, ambapo comment hii bwana ameandika kwamba nakupenda Mama T kwa Kiingereza, ni ameandika kwamba love you Mama T. Ni kwamba hiyo ndio comment ambayo sasa hivi imesambaa sana, tumeiona katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba comment ya Diamond Platnumz ameandika hivyo katika page, katika posti ya Zari the Boss Lady, love you Mama T, akaweka na emoji pale ya vikopa viwili. So comment hiyo bwana ni kwamba kila mtu amekuwa na maoni yake. Kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake kuhusiana na comment hiyo, wengine wakihisi kama vile watu hawa bwana ni kwamba bado wanapendana na inasemekana kwamba wanaweza wakarudiana. Na pia vile vile hata ukitazama tu ile relationship ambayo ipo kati ya Zari the Boss Lady na Mama Dangote, ni kwamba ni relationship nzuri, yani ni kwamba Zari anaelewana sana sasa hivi na familia nzima ya mama ya Diamond Platnumz. Yani familia ya Diamond Platnumz iko katika terms nzuri kabisa na Zari the Boss Lady. Ni watu ambao wanapiga story na vitu vingine kama hivyo, wamekuwa wakitembeleana majumbani mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona kabisa kwamba Mama Dangote sometimes huwaga ana replay, anajibu, anaweka comment katika posti za Zari na vitu vingine kama hivyo. Zari pia anafanya hivyo hivyo kwa Mama Dangote na ndugu zake wote kwa ujumla. So ni kwamba watu wamekuwa wanajiuliza sasa, na hii comment ambayo imekuja hivi karibuni ya Diamond Platnumz kuandika kwamba love you Mama T ndio imewacha watu hoi katika maswali mengi. Kama sasa ni kwamba moja kati ya watu ambao wapo karibu na familia hii ya Diamond Platnumz, huyu hapa si mwingine bali ni Juma Lokole. Ni kwamba bwana Juma Lokole Juma Lokole tumetembelea katika page ya Juma Lokole, ni kwamba ameposti, ameweka hiyo posti akaweka na ile comment ya Diamond Platnumz pale. Alafu sasa ni kwamba watu wengi sana sasa wamekuja kucomment na kujiuliza kuhusiana na situation hiyo ya Diamond Platnumz kucomment katika posti ya Zari Boss Lady na kuandika kwamba love you Mama T. So ni kwamba huyu hapa anaitwa Pendo Malisa ameandika kwamba Diamond na Zari nawapenda mpaka naumwa. Kuna mtu hapa anaitwa Katibu wa Zari amesema kwamba mimi hata sielewi kwa kweli, I love you, I love you gani tena? Jamani, tulisema, si walisema kwamba hii ni co-parenting, akiwa anamaanisha yani huyu hapa ameshangazwa na ile, amesema kwamba hawa si walisema kwamba ni co-parenting. Co-parenting. Sasa je, inakuwaje tena mambo ya I love you, mambo ya I love you tena? Yani akiwa anamaanisha kwamba ni kwamba ile situation ya Zari kuja mpaka Tanzania kuleta watoto kwa Diamond, wenyewe walikuwa wanazungumzia. Zari aliulizwa, alifanya interview na akasema kwamba kitu ambacho anakifanya pale ni kinaitwa co-parenting, yani hawako pamoja, hawako na mahusiano, yani mahusiano kati ya Zari na Diamond Platnumz ya kimapenzi hakuna kabisa, bali ni mahusiano kwa ajili ya watoto wao tu kama wazazi. Inaitwa kwa Kiingereza co-parenting, yani wanashirikiana kuhakikisha kwamba wanalea watoto wao, lakini mapenzi hakuna kati yao. Hicho ndo kitu ambacho alichojibu Zari kuhusiana na hii issue. Sasa hii I love you ndo kidogo imeshangaza watu, lakini anaweza pia akawa amesema tu I love you kama tu anampenda tu kama mtu tu unavyoweza ukawa upendo wa kawaida. So lakini Watanzania kidogo hapa kidogo ndio wanajiuliza sasa. Kuna mtu hapa akasema kwamba hata usiporudi ujumbe unatosha. Huyo anaitwa Godfather Timmy. Kuna mtu akasema kwamba hii comment kwenye picha gani, mbona siioni? Huyu anaitwa Dori ameandika hivyo. Ni kwamba huyu ameenda kutafuta katika picha ya kibao za Zari hajaiona. Kwa hiyo anajiuliza kwamba hiyo comment jamani iko katika picha gani, mbona siioni? Kuna mtu hapa anaitwa Wanene Mama Tisa amesema kwamba nimetafuta comment zote, posti karibia zote bado sijaipata, labda wanazengo mnisaidie, ni wapi na lini, ni ya moto au imepoa? Ameuliza hivyo. Huyu tena kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kibo Mowin ameandika kwamba ka comment wapi? Yani hii copy naenda jamani, da bro Diamond muoe tu Mama T. Kuna mtu hapa huyu anaitwa Sharifa 5333 ameandika kwamba kama vipi bora Diamond amuoe Mama T, yani amuoe Zari the Boss Lady. Kuna mtu hapa anaitwa Mamush 2020 amesema kwamba kumbe ndio maana kuna kiumbe kina mganga Vunja Bei hata kama kina salitiwa kila siku. Sorry kidogo hapa ni kwamba huyu ameandika, lakini ni kwamba amekosea kosea spelling, lakini huyu Mamush Khan ameandika kwamba kumbe ndio maana kuna kiumbe kina mganda Vunja Bei hata kama kinasalitiwa kila siku, yani akiwa anamaanisha kwamba hii situation nzima ndio inamfanya hata Hamisa, yani Hamisa tumemwona yuko karibu sana na Vunja Bei, kwa amesema kwamba ndio maana kumbe kuna kiumbe kina mganda Vunja Bei, Fred Vunja Bei, hata kama anasalitiwa kila siku. So ni kwamba tulimuona Hamisa akiwa na Vunja Bei, kwa hiyo ndio maana kumbe ndio kwa hiyo huyu ameconclude kwa kusema kwamba ndio maana kumbe kule Hamisa yuko karibu sana na Vunja Bei bila kujali nini kinaendelea, kwa sababu kumbe anajua kabisa huku kwa Diamond, Diamond bado ana mapenzi na Mama T. So comment zimekuwa ni nyingi kiukweli, na hata ukiangalia kiukweli, hata kuna mtu hapa akasema kwamba tunawapenda sana, tunampenda Mama T, malipo yetu Februari. Kuna mtu anasema kwamba Zari mwenyewe, Zari mwenye minyota yake, huyu anaitwa Rachel ameandika hivyo. Roda amesema kwamba mbona kama zilipendwa. Kuna mtu akasema kwamba Yuda katika kazi zake nakubali sana Juma. Huyo ni Patricia. Kuna mtu amesema kwamba si ndio maana ukaambiwa hata angesema hataki kukuona WCB ungeondoka eti. Huyu anaitwa Isha Perfumes ameandika hivyo. Ni kwamba amesema kuna live Ambayo ZARI aliingia, kuna kipindi ZARI aliingia live kuhusiana na ile situation ya mwanae. Ni kwamba alisema kwamba kuna muda alikuwa anaongea then akagusia issue ya Juma, akasema kwamba Juma ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamtukana sana katika mitandao. Yani Juma Lokole alikuwa anamtukana sana ZARI katika mitandao, lakini alivyokuja Dar es Salaam alimkuta Juma yuko ofisini pale Wasafi na amepata pale ajira. Lakini kwa the way yeye ZARI aliamua tu kusambaza upendo, akamhagi Juma na vitu vingine kama hivyo, lakini alikuwa pia ana uwezo wa kusema kwamba Juma aondoke pale, lakini hakufanya hivyo. Na iwapo kama angesema kwamba Juma aondoke pale, yani amtaki pale ofisini, Juma angekosa ajira Wasafi, lakini hakuamua kufanya hivyo. Kwa hiyo it means kwamba kama ZARI amesema vile, it means kwamba ZARI bado ana deep connection na DIAMOND Platnumz. So huyu mtu alikuja aliandika hivyo. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi, yani kwa hiyo kwamba ni kwamba mpaka sasa hivi mahusiano ya ZARI the Boss Lady na DIAMOND bado yapo katika mabano. Watu hawajajua kama wawili wako pamoja au la, kwa sababu ukitazama kule ZARI yuko single na DIAMOND pia yuko single na mahusiano yao sio mabaya, na ukiangalia hata familia ya DIAMOND inaelewana sana na ZARI, na ukitazama katika watu ambao wamezaa nao DIAMOND hakuna mwanamke hata mmoja ambaye ana maelewano mazuri na familia hiyo zaidi ya ZARI the Boss Lady. Kwa hiyo kuna watu wanahisi kama vile bado kuna kitu kinaendelea. So hebu nawe pia ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.